Ni Yesu
Kristo.
Basi wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari fupi ya neno la Mungu jioni hii, tunapoanza safari ya tafakari ya Injili katika kusali na kuishi Rozari Takatifu. Mwezi wa tano, kama ilivyo desturi ya Mama Kanisa, ni mwezi ambao tunaotafakari upendo wake Mwenyezi Mungu kwa fumbo la Rozari Takatifu. Tunajinyenyekesha kwake Mama awe mwombezi wetu, awe faraja yetu, awe matumaini yetu. Tukisoma Injili ya Yohane ile sura ya 19 aya ya 25 mpaka sura ya 7 tunaona ya 27, tunaona mwaliko ambao Yesu anaotoa alipokuwa pale msalabani. Anamwambia Mama, tazama mwanao. Na Yohane yule mwanafunzi aliyempenda anamwambia Yohane, tazama mama yako. Tangu saa ile yule mwanafunzi alimchukua nyumbani kwake. Kwa tendo hilo sisi tuliwekwa chini ya usimamizi na upendo na maombezi yake mama yetu Bikira Maria. Kumbe tunapoanza safari hii ya mwezi wa tano wa kutafakari upendo wa mama kwetu aliyekabidhiwa kwake Yohane kuwa mama yetu, tunalikwa kila mmoja wetu kumkimbilia Mama Bikira Maria, awe baraka, awe matumaini, awe faraja katika mahangaiko yetu. Katika harusi ya Kana, Bwana wetu Yesu Kristo tutambua kwamba alikuwa hajatenda muujiza wowote, lakini baada ya mvinyo kuwa umeisha katika harusi ile, watu wanamfuata mama, wanamuomba, na mama anaenda kwa mwanaye. Lakini tunasikia kauli ya Yesu, nina nini nawe mama? Lakini Mama Bikira Maria hakwenda kuambia wale waliomfuata, ameniambia nina nini nawe. Alienda kuambia atakalowaambia fanyeni. Aliwapa matumaini, nitakalowaambia fanyeni. Na hivyo Yesu anaambia waweke maji katika mabalasi, na baada ya pale maji yale yanafanyika kuwa mvinyo iliyo bora zaidi. Baada ya wazee kuinywa, wanaona ni mvinyo ambayo ni bora kuliko ambayo waliotumia. Pale wanaanza kujiuliza na kutafakari, na hasa kumwambia na kumpongeza yule bwana harusi. Wenzako wanapofanya sherehe, watu wanapolewa, ndipo mvinyo ya ajabu isiyostahili huletwa madhabahuni, lakini wewe umekuwa wa pekee. Katika sherehe watu wanapoanza kufurahia na mvinyo iliyo njema imeisha, wewe umeleta mvinyo iliyo bora zaidi kuliko ambayo tumetumia. Ndugu zangu, kwa muujiza huo wa kwanza aliyotenda Yesu ni kwa sababu ya maombi yake mama yetu Bikira Maria. Anawapa kilicho bora zaidi ya kiliche walichokitazamia wala walichokitarajia kwake. Kwa fumbo hilo kwamba kwa maombezi yake mama yetu Bikira Maria tunapata yaliyo bora zaidi, tunapata nguvu, tunapata uponyaji, tunaimarika katika imani na matumaini. Hivyo kama wana wa Mungu tunapaswa kukimbilia upendo wa mama, tukiomba neema, tukiomba nguvu, tukiomba yaliyo mema na matakatifu, ili huyu mama atuombee kwa mwanaye, ili nasi tupate kumiminiwa wingi wa baraka zake. Mwezi huu kwetu usipite tu kama mwezi wa kawaida, bali tujifungamanishe, hata kama tunakuwa katika ratiba ngumu, tumezidiwa na majukumu, tujipe muda wa kusali rozari.
Hata kwa wakati mfupi, tafakari hata tendo moja tu la rozari, utafakari huu upendo wa mama, ili mwezi huu na baraka zake ziwe juu yetu. Tumwombe Mungu Mwenyezi tunapoanza safari ya mwezi huu wa mama, mwezi wa kutafakari upendo wake, mwezi ambao Mama Bikira Maria anakuwa baraka na faraja kwetu, ili atujalie neema na baraka kupitia maombezi yake, ili mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo atutendee yale tunayotazamani atutendee katika maisha yetu ya kila siku. Tumwombe Mungu Mwenyezi na hasa aponye mahangaiko mbalimbali katika mioyo yetu. Tunayo mengi, ni wakati wa kumwambia mama, tazama mwanao. Mama, tazama mahangaiko yangu. Tumeanza safari hii, tuendelee kuitenda kwa moyo. Tumeona Simoni aliahidi pale atakapombeba Kristo katika mikono yake na Mwenyezi Mungu amchukue. Katika Injili tuliyoisoma tumeona baada ya Yesu kupelekwa hekaluni na wazazi wake Mama Maria na Yosefu, na hivyo Simoni kumweka katika mikono yake. Tumesikia anasali sala ya matumaini, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani, kwa maana upendo wa Mungu na matakatifu aliyoyatumainia ameyashuhudia. Amembeba Masia, amembeba mkombozi wa wanadamu. Na hivyo kwetu Mama Maria anatuletea mkombozi, Mama Maria anatuletea matumaini. Muombe Mama Maria aendelee kutujalia neema na baraka zake kwa maombezi yake ya kimama, ili nasi tuendelee kuimarika katika imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi tusimame tumtolee Mungu maombi yetu.